Jehova Ngai, nĩ tondũ kũrĩa twanyarĩirwo mũno kũu nĩkuo gũka kwĩgocithĩria, nĩ tondũ wĩgocithagia na ihiũ rĩa nduhu ũgĩũta gũconorithia iria njũgĩ. Mwathani, kuna wakati tulikuwa tunaonekana ni kana kwamba hatufai Bwana, kwa katika ile hali ambayo tulikuwa no Mwathani Jehova Ngai ndũroraga ithithi, mũthamaki ũroraga ngoro. Twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Ni asante Mungu wetu na Baba yetu, kwa maana umetukusanyisha hapa Bwana. Kuna kile unataka kutunenea, unataka kunenea mioyo yetu. Naomba ukaweze kutufungua masikio ya kusikia. Tunaomba ukaweze kutufungua masikio Baba, tukasikie na tukaelewe kile ambacho umetunenea, kwa maana umetukusanyisha mahali hapa ukiwa na sababu. Umeleta nafsi zetu mahali hapa Bwana. Kunaona unatazama niona kile gĩtũmĩte ngoro citũ ciname kana mabataro marĩa twĩ namo Mwathani, nĩ ũgũtũhingĩria kila mũndũ na ibataro rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtĩa na nĩ twakwambararia na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa Jesu Kristo mũhonokia witũ na nacokia ngatho. Amen. Nikiomba tukaweze kuenenda katika kitabu cha Mark 16 kuanzia hapo 1 mpaka 8. Mark 16 kuanzia hapo 1 mpaka 8. Na nitasoma. Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakanenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Wakasema wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kujibingirishwa na kuvijigirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akamwambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Tazameni mahali walipomweka. Tuendelee mpaka 8. Lakini endeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na usangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii maandiko ndio Mungu anataka kutunenea nalo. Wakati Mariamu alinenda kaburini kutazama Yesu, walikuwa wamebeba manukato ya kumpaka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu, tukumbuke, alikuwa amewaambia kwamba atafufuka, lakini wakanenda, wakachukua hatua ya kuenda. Maandiko yanatuambia ya kwamba walipokuwa njiani wakielekea, wakaanza kuulizana, na ni nani atatubingilizia lile jiwe? Walipokuwa wakiendelea wakiulizana, walipokaribia wakaona jiwe lishaondoka. Wakaona kijana ambaye alikuwa na vazi nyeupe, akawaambia, mnaogopa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini kinawaogofya? Yesu asafufuka na asaelekea Galilaya vile alisema, mnamtafuta aliye hai kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ni sisi Mungu ananenea. Ametukusanyisha hapa kwa sababu anajua kila mtu kuna lile hitaji alilonalo, kuna yale mawazo ako nayo. Wale walichukua hatua ya kwenda kaburini kwa sababu gani? Walikuwa wanajua ya kwamba aliuawa na akazikwa, na walijua mahali alizikwa. Kwa hivyo walikuwa wamechukua njia ya kuelekea kaburini, lakini mkumbuke alikuwa amewaambia kwamba atafufuka. Kwa hivyo hao hawakuwa na matumaini ya kwamba amefufuka. Walikuwa wanadhania wataenda kwa ule mwili, Ambao ulijeruhiwa, ulidungiliwa misumari ili wakaweze kupaka mafuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni sisi tunanenewa siku ya leo. Kuna mambo yalitendeka ya kale. Kuna mambo yalitendeka ya kale, lakini tumekuwa tukiyawaza kuyahusu. Maandiko yanatuambia ya kwamba Mary Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome walikuwa wanawaza kuhusu mwili ambao uliuawa na ukawekwa kaburini, mwili wa kuoza. Lakini tujue ya kwamba Yesu alikuwa amewaambia kwamba atafufuka, na akifufuka huo mwili atauacha hapo, atapewa mwili ambayo sio ya kuoza. Lakini wale walikuwa wanatafakari kuhusu ule mwili kupaka mafuta, mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ningetaka tujue mchana wa leo ni ya kwamba kile ambacho kilitendeka, yaweza kuna mambo mabaya yalitendeka na yakazikwa, yamo kaburini, tusiyashughulikie. Tutazame mapya ambayo yanakuja, mapya ambayo Mungu atayafufua. Yale yalitendeka yakawekwa kaburini. Yaweza kuwa kuna mambo yalitendeka wakati hatukuwa tumeokoka. Wenye wanatutazama, kuna history ambayo ilitendeka wakati hatukuwa tumeokoka. Mungu anatuambia ya kwamba mchana wa leo tuanze kutafakari hayo, tutafakari yale ambayo ni mapya, tutafakari yale ambayo yamefufuliwa, tuanze kutazama mambo ya wokovu ambao uliwekwa ndani yetu. Tusahau na yaliyotendeka ili tuweze kuyapokea yaliyo hai. Wakati walitazama wakaona ya kwamba ni hakika mwili wa Kristo hauko, wakaambiwa na si aliwaambia ya kwamba atafufuka, nendeni Galilaya mtakutana na yeye huko. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mchana wa leo ni mambo gani haya ambayo tunayashughulikia yame stress, ambayo yanatunyima usingizi, yametunyima amani, tumekuwa tukiyawaza. Na si twende kaburini, hapana. Tusifikirie mambo ya kaburi. Kaburi ni mahali ambapo palizikwa yale ambayo yaliisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wachana na kile kilitendeka nyumaye, anza kutazama yale Mungu anatenda mambo mapya. Hayo yalisahaulika na yakaandikwa mengine ya kwamba na atafufuka. Tuanze kutafakari yale ambayo yamefufuliwa wa leo, yale ambayo yako hai, yale ambayo ni ya kiroho. Tuachane na yale ya kimwili. Mwili ulizikwa kwa umwili kwa sababu ni mwili wa kuoza. Tuanze kutafakari mambo ya kiroho. Haijalishi ni mambo gani yalitendeka, haijalishi ni maneno gani yalinenwa yakawekwa kaburi, hao hata yasahaulike, ili tukaweze kutafakari mambo mapya. Mary wangeishi kushughulika na mwili wa Kristo na ni mwili wa kuoza, badala washughulike na kile waliambiwa na amefufuka. Wangekuwa wakiulizia na kweli atafufuka, wangekaa wakigojea zile masiku aliambiwa atafufuka, lakini wao walikuwa wanatafakari na mambo ya kaburi, wacha tukapake mwili. Kile ningetaka kukuambia mchana wa leo, ili uwe na amani, wacha kushughulika na yaliyotendeka mbeleni. Shughulika na yale ni ambayo ni ya kiroho. Usishughulike na kile wanabii walinena, kile watu walisema, sahau na hayo ili ukaweze kufurahia wokovu wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui nini kilitendeka, sijui ni mambo gani yanakunyima amani. Mary walikuwa wanajiuliza ni nani atatubingirishia lile jiwe ili tukaweze kuona mwili wa Kristo, ili tukaupake mafuta. Wakasahau ya kwamba huo ni mwili wa kuoza, alisema atafufuka. Mchana wa leo ni mambo gani ambayo tunayashughulikia?
Yametupea stress, yanatunyima ya amani, yanatufanya tusije tukakumbuke ya kwamba na kumbe si alisema atafufuka. Si tuende Galilaya. Mchana wa leo ningekwambia ya kwamba enda Galilaya. Toa mawazo yako kwa kile ambacho kilitendeka. Toa mawazo kwa wale ambao walitumika. Bwana Yesu apewe sifa. Toa mawazo kwa kile kilitendeka, kile ambacho kiko kaburini. Kaburini ni mahali pa kuwekwa kitu ambacho ni cha kuoza. Yale maneno ambayo sio mazuri, yale yalinenwa, kile kilitendeka, toka kwa hayo makaburi. Anza kutafakari jambo jipya mchana wa leo, ili Mungu akaweze kutenda mambo mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanashughulika bure, wakijiuliza ni nani atabingirisa lile jiwe, ni nani atafanya kujishughulisha bure. Usijishughulishe bure mchana wa leo. Kile ambacho hauwezi ukakitenda, wachana nacho. Kile huwezi ukakibadilisha, wachana nacho. Kile unastahili kukitenda ni kwenda Galilaya kupatana na Kristo aliyefufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tujiulize, na ni mambo gani hayo yanatupea stress? Kwa sababu Mungu akiachilia neno lazima akuwe ametazama na anaona. Na kuna mambo tumekuwa tukiona yanatusumbua. Kuna mambo tumekuwa tukiona yalinenwa, kukafanyika, kukaenda hivyo. Wachana na kushughulika na kile kiliwekwa kaburi na kikafunikwa, hiyo kiachilie. Anza kushughulika na kile ambacho kiko hai, ambayo kimewekwa hai na Kristo. Paulo akasema ya kwamba ningetaka kujua nguvu zilizomfufua Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nasi mchana wa leo kile ningewaambia ni kwamba tuanze kushughulika na nguvu zilizomfufua Kristo. Tusishughulike na waliotumika kumweka kaburi. Tusishughulike na mwili ambao ulizikwa ni wa kuoza. Haya yalitendeka, tuyaachilie ili tukaweze kupokea mambo mapya, ili tukaweze kupokea nguvu mpya. Walikuwa wakienda kaburini kama wako na huzuni, wakilia, wakiwa na stress, lakini wakati waliambiwa, walipata hayuko kaburini, wakapatwa na furaha, wakaanza kusema, na kumbe vile tuliambiwa ni ukweli, kumbe amefufuka. Hakuna wakati tunaambiwa walijistress tena, waliambia enda mkaungane na wao. Hata nami ningekwambia ya kwamba mchana wa leo usishughulike, usishughulike na ile mambo ya kifamilia, sijui kulitendeka, sijui kukafanyika, sasa ni nani atatuondolea hiki? Anza kushughulika na nguvu ambazo zilimfufua Kristo. Anza kujiuliza, na ninawezaje nikampata Kristo aliye hai? Wakaulizwa, mnamtafuta aliye hai kwa wafu? Kuna mambo unataka kuisuluhisha, lakini hauwezi ukaipata kwa kaburi. Hiyo kitu unataka kusuluhisha, hauwezi ukapata amani kwa makaburi. Makaburi ni yale mambo ambayo yaliisha, yalitendeka, mambo mabaya. Mswahili akasema yakimwagika haizoreki. Wacha kwa kutazama kile kilitendeka, anza kutazama kile Mungu ametenda. Hicho kilitendwa na wale ambao hawakukutakia mazuri, kile kilitendeka na shetani. Wacha kushughulika na kile shetani alitenda. Wacha kushughulika na wale walitumika na shetani. Wacha kushughulika na mambo ya kiboma ambayo yalitendeka mbeleni. Shughulika na Kristo aliye hai. Huyo ndiye atafufua mambo yako. Usishughulike na kile kilitendeka na wale walitenda. Hata Yesu hakushughulika na wale. Stefano alipokuwa akichapwa na mawe, akatupiwa mawe, alisema nini? Wasamehe, hawajui walitendalo. Hakushughulika na wale. Hata nasi ningetaka tujue mchana wa leo, sijui ni mambo gani tumekuwa tukiyawaza, tunashindwa na hili jiwe, na hii mambo yalitendeka, na hiki kilitendeka, ni nani anaweza akabikiriza? Hiyo haina, hiyo sio ya maana. Bwana Yesu.
Apewe sifa. Hiyo sio ya maana. Mambo ya kaburini sio ya maana. Wacha kushughulika na kile kilinenwa, maneno yalinenwa, kile kilitendeka, hizo shughuli zote wachana nazo. Sikiliza, wakati Yesu alifufuka, wakati Yesu aliingia ndani yako, ukaokoka, ukaoshwa, hayo yakasahaulika. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaoshwa, tukakuwa viumbe vipya. Kwa hivyo wakati tunaanza kuwaza kile kilitendeka, kunaanza kuwaza mambo ya kale, tunajipata tumenajisika. Kwa sababu gani? Shetani anataka watu wasitie pale kwa kaburi. Unakumbuka kile kilitendeka, unakumbuka maneno yalinenwa, unakumbuka mahali ulipitia. Haya ni ya kunyima amani, na wakati mtu hana amani huwezi ukaconcentrate. Wakati una peace ndani yako unasikianga uko disturbed. Wakati unajishughulisha na mambo ambayo hayafai yanakunyima amani, hata huwezi ukasikia sauti ya Mungu ikikunenea. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatuambia wakati walikuwa wakielekea hapo kaburini, wakapata kijana ambaye alikuwa amevaa vazi nyeupe. Malaika akawaambia, mbona mtafuta aliye hai kwa wafu? Bwana Yesu apewe sifa. Concentrate na sauti ya malaika, wacha kuconcentrate na mambo ya kaburini. Alikuwa amezikwa hapa na ni kweli hako. Bwana Yesu asifiwe. Tusishughulike na hayo mambo, wacha tuanze kushughulika na nguvu zilizomfufua Kristo na kile kilitendeka Yesu wakati alifufuka ndani yetu. Wakati tuliokoka, kile kilipandwa, kile kilifufuka, karama zilizofufuka, tuanze kuzitumikia. Bwana Yesu asipewe sifa. Tusifanye mambo ya bure. Walichoka bure, walikuwa wanalia bure, wanalilia aliye hai kwa wafu. Wanaanza kujiuliza, sasa ni nani atatubigilizia? Kama vile tunajisumbua, mbona kukawa hivi, kukaenda hivi, Mungu ungetenda hiki. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, tuache kujipea stress ya yale ambayo yaliisha. Tutoke kwa makaburi, tusielekee kwa makaburi. Wacha tuelekee mahali Yesu alienda. Wacha tujue kile ambayo alisema, we concentrate na kile alisema ya kwamba atafufuka. Sisi kile tunajua ni kwamba atafufuka na alifufuka. Hatutaki kujua wenye walitumika, hatutaki kujua kuliendaje, lakini kile Mungu amesema hicho ndicho tutafuata. Hakuna msaada utakaolengwa kutuelekea utanawiri. There is no weapon which will perform against us will prosper. Hicho ndicho tunajua. Lakini hatutaki kujua mwenye kurusha mshale. Sisi hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kujua ya kwamba vile neno linasema, kwa sababu waliambiwa si alisema atafufuka, wakajua na ni kweli alikuwa amesema. Tukifuata vile neno linasema, hatutakuwa na shaka yeyote katika maisha yetu, hata kuwe nini, ni jambo gani likuje, mambo gani yanenwe, jambo gani litendeke, tutakuwa tunatiwa nguvu na kile alinena. Alikuwa amesema atafufuka. Wangekuwa wakijua, wakikumbuka, hata kana kwamba alizikwa, wacha tungoje, alituambia atafufuka, wacha tungoje ile siku alituambia atafufuka. Lakini wao walikuwa wana concentrate, wacha tuende kaburini, wacha tubebe hii mafuta tukapake mwili wake. Hapana, wacha kusitia kile ambacho kilikufa na kikaoza. Tusishughulike na hicho kile maadui walisema. Wacha tushughulike na kile kiko hai, kile Mungu amesema. Tusishughulike na mambo ya watu, kile watu waliua wakaweka. Hapana, wachana na hiyo, hiyo iachie Mungu. Wewe shughulika na neno la Mungu ambaye aliye upande wetu. Aliye upande wetu ni mkuu. Nani anaweza akatuweza? If God is on our side, who can be against us? Sisi tukae tukijua kama Mungu ako upande wetu, mimi Mungu akiwa upande wangu, hakuna jambo linaweza likanishinda. Hicho ndicho tutajua. Tusimame na neno, tusisimame Mchana wa leo, sijui ni jambo gani hiyo limekusumbua, limekunyima amani, unakaa ukiliwaza, na kama kukaa angefanya hiki, kama isipokuwa ni familia yetu, kama sige ni nini hiyo inakupea stress, inakunyima amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ningekwambia mchana wa leo, wacha kushughulika na yale ambayo yalitendeka. Anza kushughulika na lile neno Mungu alisema, Yesu alisema, nitafufuka siku fulani. Siku ya tatu nitafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na akawaambia wakaambiwa na malaika, nendeni Galilaya. Huko aliwaambia. Wacha tufuate neno la Mungu. Tukifuata neno la Mungu hatutakuwa na stress. Mimi wakati Mungu aliniambia, alinionyesha kana wakati hĩndĩ anyonirie kwĩhokaga, alinifunza kumtumainia, nikakosa kujisumbua. Nilikuwa na shida kujishika tamu. Lakini wakati nilijua mambo ya hili neno na nikajifunza kuliamini, liwe nini, huwa naomba na neno, lakini Mungu umesema hivi, hata niwe na mahali pananiuma, lakini Mungu unasema hivi, katika mideleji ambao ulichapwa yananena uponyaji. Lakini Mungu umesema hujawahi ona mwenye haki ameachwa. Kama ni mimi pande yangu nimekosa kuaminika, naomba msamaha. Upande wangu nashughulika, naye Mungu ashughulike upande wake, kwa sababu ameitwa yeye ni kuaminika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusijisumbue na kuchukua njia ya kuulizi. Kuchukua njia ni kwanza kuchukua safari. Unajua walichukua safari ya kwenda kaburini. Kuna kuchukua njia ya kwenda safari ni kwanza kufikiri, kutafakari na kuliendaje. Na huko kaburini walimzika. Tutafanya yani kushughulika kile kilitendeka, kile kilitendeka nyumaye, wachana na hicho. Anza kushughulika na mambo mapya ambayo Mungu ameahidi na kile amenena, neno lake ni la kweli kwa wanaoliamini. Bwana Yesu apewe sifa. Tubarikiwe mchana wa leo. Naamini ya kwamba tumebarikiwa. Tusione yale miaka ambayo imepita. Tusione kama mwanadamu. Tusione kama wale walikuwa wanaona mwili kuoza na nini. Tutazame na mtazamo wa kibingu vile Mungu anatazama. Na tukitazama na mtazamo wa kibingu, lazima tutaona makuu. Lazima tutasubiria makuu ya Mungu. Tubarikiwe sana mchana wa leo. Natumai ya kwamba mpaka natazama kwa online, natazama ya kwamba wamebarikiwa. Hata hao, kama kuna mmoja wao alikuwa anatazama ya mambo ya kaburi yaliyofunikiwa, anza kutazama na mambo yaliyo hai. Natumai ya kwamba lazima mambo yako yamefufuka. Unatazama kwenye hakustahili. Akaambiwa, mbona mnatazama mwenye aliye hai kwa wafu? Kuna mambo unatazama, kuna mambo unaenda kuangalia kwenye hakustahili. Tusiende kumtafuta Kristo mahali hayuko. Kwa utamaduni wa dunia hayuko huko. Hauko kwa utamaduni wa dunia, hauko kwa mila. Hao wanasema twende kwa chama, mambo ya Ukikuyu, hayuko huko. Tusimtazame, tusiende kumtafuta mahali hayuko. Tumtazame mahali alisema ako, patakatifu pa watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kumtafuta huko utamkosa. Ukienda kumtafuta huko utachoka bure. Utatoa zinaitwa masacrifice za bure kwa sababu hayuko huko. Kama ni mko mgonjwa wenye mnadanganywa, nendeni mkafanye utamaduni ili mwaweze kupata uponyaji. Mtakufa na magonjwa kwa sababu Yesu hayuko huko. Ako mahali alisema patakatifu pa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wenye anataka msaada, nenda utafute msaada kwa Kristo. Wenye unataka kutendewa miujiza, tafuta miujiza kwa Kristo. Usiende kwa utamaduni na kwa mambo ambayo haifai. Na tukimtafuta mahali ambapo ni pa watakatifu, lazima tutampata. Tubarikiwe sana. Natumai kila mmoja wetu ameshika kipande chake. Wenye wako online mbarikiwe sana.